Tuko na Pastor Safari, moja kati ya viongozi wakubwa kabisa wa tamasha hili la kusifu na kuabudu linalofahamika kama Africa Let's Worship AFLEWO. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina za uzima.
Nzuri kabisa.
Amen. Mmekuwa mkifanya AFLEWO kwa takriban miaka mingapi mpaka mwaka huu 2022?
Tumeanza AFLEWO ya kwanza Tanzania 2011. Sasa 2011 mpaka sasa itakuwa miaka mingapi hiyo?
More than 10 years.
More than 10 years, miaka 11, 12 nafikiri, eh?
Yeah.
Yes, na kila mwaka tunamuona Bwana kwa namna ya pekee. Kwa namna ya pekee.
Yes, wakati mnafikiria kufanya hii tamasha 2011 back then, nini haswa ilikuwa target yenu kwa taifa la Tanzania?
Kwanza, maono ya AFLEWO ni kuunganisha kanisa au mwili wa Kristo au watu wa Mungu kutoka madhehebu mbalimbali, makanisa mbalimbali, kuungana kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Tukisema kuabudu, manake kuna kusifu kwa nyimbo, kwa mziki. Kuabudu tunamaanisha maombi, na tunaunganika kuomba kwa ajili ya taifa, maanake taifa la Tanzania, lakini pia tunaomba kwa ajili ya mataifa mengine ya Afrika. Kwa hiyo ni usiku, ni mkesha ambao ni wa kumuinua Bwana. Na Biblia inasema mkimuinua Mungu atawaleta watu wengi kwake. Kwa hiyo tutaimba na kusifu, tutakuwa na maombi, tuna wachungaji na maaskofu kutoka makanisa mbalimbali, mass choir ambayo itahudumu ni kwaya ya watu kutoka makanisa mbalimbali zaidi ya 50. Kwa hiyo Biblia inasema palipo na umoja Mungu achia baraka. Kwa hiyo tunaungana kwa pamoja kwa ajili ya kumuinua Kristo na kuomba pia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na Afrika.
Yes, matamasha kama haya ya kusifu na kuabudu mara nyingi au kwa asilimia kubwa wanaohudhuria wengi wanakuwa ni vijana wa rika letu sisi sasa.
Sawa, yes.
Yes. Yaani tunaona tukienda kwenye matamasha mbalimbali au kwenye ibada za kusifu na kuabudu, kwenye mikesha ya namna hii, wazazi wetu au those people who above 40 years wanakuwa mara nyingi hawahudhurii. Sasa nataka utumie hii nafasi kuongea nao kwamba inakuwaje hapa, yani tutoke kwenye zile dhana za zamani, inakuwaje? I just want to speak with them.
Ni kawaida, hiyo ni swala la kawaida. Vijana wanapenda muziki. Jambo lolote ambalo linahusisha muziki, vijana wanaitikia kwanza. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri kwamba tukisema ibada ya AFLEWO, kusifu na kuabudu, nafikiri ni muziki tu, lakini hii ni kwa ajili ya kila mmoja. Ni ibada, na ibada ni kwa vijana, ibada ni kwa watu wote. Hii ni ibada kwa mtu yote ambaye hajawahi kufika kwenye AFLEWO. Njoo, njoo kwenye hii, njoo, alafu utaamua hizo simu, lakini pia na mengine utaamua kama urudi tena, lakini hakuna mtu yote ambaye ameonja ibada hii au kwenye ibada hii asibarikiwe au asirudi tena.
Pata la kusimulia,
Kwa hiyo ni usiku ambao kuna kusifu na kuabudu, kuna neno, kuna maombi, kuna maombezi. Ni package saa 3 mpaka saa 11. Ukija hautarudi kama ulivyokuja.
hautarudi kama ulivyokuja.
Kwa hiyo iwe kijana, iwe mtoto, iwe baba, mama, mtu mzima, hii ni kwa ajili yako. Na hapa uwanjani hali ya hewa ni nzuri na kutakuwa na viti. Watu wengi nafikiri bado kusimama muda mrefu, kuna viti vya kukaa, kuna ulinzi, tuna kampuni ya ulinzi na tuna, lakini zaidi tuna ulinzi wa mbinguni, kuna ulinzi wa kila aina.
Yes, kwa hiyo hata wale wenye usafiri wao wanaweza wakaja wakapaki hapo.
Yes. Usafiri wao, hayo yote yamezingatiwa.
Yes, asante sana.
Asante sana.
Yeah, la mwisho la kuongezea kwa hao ambao wanatarajiwa kuja kesho.
Labda tu niwaambie kwamba ni siku ya Ijumaa kesho kuanzia saa 3. Sisi hapa hatuanzagi ile kwamba pasha pasha pasha, hapana.
Pasha pasha.
Ikifika 3 kamili tayari moto unawaka.
Saa 3 kamili.
Kwa hiyo wahi, sehemu yenyewe ni Mbezi Beach Makonde. Kama unatokea Mwenge unapanda mabasi yanayoelekea uelekeo wa Tegeta. Yes, unashuka kituo cha Makonde, kuna barabara inayopandisha Mbezi Garden. Barabara ya kwanza kulia inakufikisha kwenye viwanja vya St. Mary's Mbezi Beach. Usikose, Mungu atakutana na wewe. Usikose, Bwana na jambo kwa ajili yako. Kuna jambo jipya Mungu analiachia katika maisha yetu. Kwa hiyo mwambie na mwenzako usikose. Mungu akubariki sana.
Amina, asante Pastor.
Asante sana, ubarikiwe.